Ni kweli wewe ulikuwa unatongozwa au tayari mahusiano yalikuwepo au namna gani? Hapa kuna elo mambo mambo. Sasa kama una mahusiano naye mbona umemsave na kopa hapa juu?
Hamna, si unajua shemeji yangu. Na lakini kabla ya yote, kabla ya hizi kuna zingine sema sometime waga nazifuta imradi kuepusha shari na nini na nini, si unajua mwanangu. Lakini zipo nyingi. Na mimi
Basi sawa, basi sawa, ngoja tusikilize. Anaanza mdada atakutuma voice note kwa hiyo zitakuwa zinashuka.
Hello, B.O.B, mambo. Nimekumisi sana leo jamani, mpenzi wangu. Uko wapi?
Ngoja kwanza brother, tulia tulia, tuliza tempa. Sio mpenzi wako anakutongoza, kwa nini anakuita mpenzi?
Si unajua watu wa kike, si unaelewa lakini.
Sawa, hamna shida, ngoja tusikilize. Tunasikiliza mtazamaji.
Hello, B.O.B, mambo. Nimekumisi sana leo jamani, mpenzi wangu. Uko wapi? Nimekumisi mno. Natamani nikupigie video call.
Poa, niambie mami, wapi hiyo? Kimya kingi tangu jana usiku tulivyoongea, sijaona tena text zako hadi leo mzima. Lakini
Mi mzima jamani, be, niko zangu nyumbani, hata sijatoka hapa, najisikia zangu uvivu, nimechoka. Hujaniambia hata uko wapi? Kwani uko wapi jamani, mpenzi wangu? Niko zangu tu hapa
nipo home, nimechill, tuna mashikaji hapa na nimekumisi. Unafanya nini
nimejilaza. Vipi leo uendi kazini? Niko zangu tu hapa nimejilaza. Vipi leo uendi kazini au nani kafungua dukani kwako? Mi pia nimekumisi sana. Uko na washikaji? Nasibu uko naye?
hivi?
Unahisi uko sawa? Una shida gani? Unaumwa jamani? Hata mimi mwenyewe natamani ungekuwa hapa karibu yangu. Vipi sasa, tutaonana leo au? Maana nimekumisi sana.
Sema bwana Mariam, sometime unajua mimi nakaa nawaza, nafikiria mahusiano yetu tunayoendelea nayo, afu then wewe najua unatoka na mwanangu Nasibu. Sasa sijui itakuwaje siku akija kujua. Sema mimi naona
Ulisema una mahusiano naye.
ya sina mahusiano naye.
Mbona hapo mmwambia kwamba nawaza mahusiano yetu tuliokuwa nayo siku rafiki yangu Nasibu akija.
Mahusiano yetu tuliokuwepo nayo ni kwa sababu yeye ndo analazimisha mimi tuwe katika hayo mahusiano, na wewe mwenyewe umeona, na sio kuona wewe, huyu mwenyewe nilishai kumwambia before na akaniambia haina shida nini, lakini sasa kadri siku ninavyozidi kwenda, si umeona mwenyewe hizo uzuri
Ngoja tumalize, ngoja tumalize. Hamna shida, ngoja tumalize. Ngoja tumalizie. Ngoja tumalize, usijali.
kama vile tungeishia hapa tuko sasa, kwa sababu unajua mimi ni mwanangu sana.
Mbona hapo ulikuwa unamwambia tungeishia hapa? Yaani mna mahusiano ya kawaida ya ushemeji.
Ya, kwa sababu mimi unajua huyu ni mwanangu na mimi sawa, kwa sababu ni before huko nishamwepuka sana, nalazimisha nalazimisha mpaka ikafikia stage sasa ikanibidi niwe namkubalia ili mradi yeye kumridhisha
Kwa hapo ulikuwa unamridhisha.
yeye, lakini mimi
Basi ngoja tumalizie, ngoja tumalizie.
sana afu tumepitia vipengele vingi vya maisha and then sitopenda siku akija kujua yeye itakuwa mbaya zaidi ya hivi ilivyo sasa. Sasa mimi ninachoomba kama mimi
Jamani, mpenzi wangu, yamekuwa hayo tena leo. Mbona hivi vitu tulishajadili muda mrefu? Mi nakupenda wewe, yaani huyo Nasibu hata simwazii, hata simuhitaji tena. Kwa hiyo niamini mimi, na sidhani kama anaweza akajua, na hata kama ikatokea akajua, mi hata sijali, kwa sababu mimi tayari nimeshakupenda wewe, na yani niko tayari hata kuachika kwake niwe na wewe. Kwa hiyo usihofie chochote kitakachotokea, tutakuwa pamoja mi na wewe. Au wewe haunihitaji tena, haunipendi unamaanisha? Mbona hivi vitu tulishaviongea jamani?
Okay, sawa, kama wewe umeona sawa, basi sawa, tusifikie huko, maana naona tayari ushaanza kukasirika hapo, na nakujua ukikasirika Basi sawa, haina shida. Tutakutana saa ngapi basi baadaye tuongee? Hayo ni machache, hayo ni machache kwa sababu kuna mengi nishayafuta.
Tuishie hapa, tuishie hapa. Lakini hujawahi kuwa na mahusiano naye?
Sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Amewahi kuja nyumbani kwako?
Hapana.
Hapajui.
Anapajua kwa sababu si ana sometimes huwaga.
Ngoja. Umewahi kwenda na mpenzi wako nyumbani kwa jamaa?
Ya,
Umeshawahi?
ndio nishawahi kwenda.
Hilo kosa hilo lilifanya kosa la kwanza. Kosa la pili ni kuruhusu ukaribu wa shemeji na shemeji uzidi mipaka. Kwa sababu si umeniambia ulishawahi bwana huyu mazoea yanazidi.
Ya, nilishamwambia.
Anasema usijali.
Na akanambia bwana, si unajua shemeji yako naye anapenda zile, lakini sasa mimi dakika za mwisho nikaa naangalia kama nilivyokuambia, mimi Nasibu mwanangu namjua akipenda. Na by the way nilikuwa nashindwa kumwambia kwamba bwana kuna moja mbili tatu kinachoendelea, kwa sababu nilishamuona mwanangu kapenda, na nikimwambia
Basi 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 basi. Nasibu, unaamini kwamba huyu jamaa ni kweli alishawishiwa na shemeji yake au uamini?
Hamna bado. Hapana. Yeye jamaa ndo alimsumbua.
Kwa unaamini kwamba jamaa ndo anamsumbua mpenzi wako?
Ndio.
Lakini voice notice umesikiliza?
Sawa, nimesikiliza ila bado siamini. Sio kweli. Sio kweli.
Una kitu kingine cha kumwaminisha?
Sasa kama hajaamini hapo, nadhani ataamini wapi? Kwani sauti sio ya Mariam?
Ni sauti yake, si ndio?
Sawa, ni sauti yake, sawa, sijakataa. Hamna. So
Kumwambia, na ndio maana nilikuwa sitaki kumwambia, si unaona?
Yaani huyu jamaa amependa.
Ya, kapenda. Na mimi
Sawa, hamna shida. Sawa. Mtazamaji, nadhani wewe umemsikia BOB, lakini pia umemsikia Nasibu. Shusha komenti yako hapo chini. Nani yupo sahihi, nani hayupo sahihi? Swali langu lingine, unahisi Mariam ana mapenzi ya kweli kwa Nasibu? Sasa sikia, mimi naomba hapa kuna kitu tukifanya ili tujue kweli. Upo tayari?
Kipi kwanza?
Nataka tufanye kitu kimoja. Mariam sasa hivi anaweza akawa yupo wapi?
Ya, nimeongea naye mimi asubuhi, alikuwa ananiambia anatoka, sijui. Sijajua sasa hivi yuko wapi. Maana alisema anatoka, nikamuuliza wapi, hakuniambia.
Wewe umewasiliana naye?
Sasa nikwambie kitu, ukitaka kuamini kwamba yule dem jao, mimi nimetoka kuongea naye dakika 2 zilizopita. Yupo nyumbani tangu asubuhi, hajatoka kwenda popote.
Nyumbani kwao.
Yupo kwao.
Wewe alikwambia ametoka?
Mimi kaniambia ametoka, ameenda kwenye mishemishe.
Eh bana, hapa upendo umeisha hapa.
Yote kashafosi mara kibao kuja kwangu. Sema mimi tu namuheshimu, namkwepa kwepa, nampa ratiba nyingi, lakini kama
Ngoja, unaliamini hilo kama kweli jamaa anafosiwa Mariam aende kwake?
Hapana. Sidhani.
Uamini?
Hapana, sidhani.
Kabisa.
Sidhani kama yeye ndo huwa anamforce mshikaji kwamba Mariam aende kwake, hapana, sidhani.
Mara mwisho Mariam kuja nyumbani kwako lini?
Last week
Alikuja.
Alikuja.
Mara mwisho Mariam kukuforce aje kwenu lini?
Leo hii, leo hii. Wewe sikakwambia anatoka? Of course alikuwa anataka kutoka kuja kwangu, lakini mimi nimemkataa.
Hamna shida. Mtazamaji, hii point ambayo ameongea brother ndo tutaitumia kama sehemu ya challenge yetu, tujue ukweli. Mtata ni yupi? Mtata ni Nasibu, mtata ni BOB au mtata ni Mariam? Yupi mtata analeta utata kati ya watu? Sikia, tufanye kitu kimoja. Nasibu, mpigie sasa hivi Mariam. Ukishampigia mwambie unaumwa. Unaumwa sana, yani unajisikia kuumwa sana, unaomba aje nyumbani kwako. Unaamini atafika?
Yeah. Atakuja.
Sawa, hamna shida. Unaamini atafika?
Atakuja kweli.
Sawa. Lakini huyu akishapiga simu BOB, utapiga simu na utamuomba Mariam aje nyumbani kwako. Si umesema anakuombaga sana aje?
Ndio.
Utamwambia leo niko free, nimekuruhusu njoo. Unaamini atafika?
Hata sasa hivi hapa nikimwambia au nimpigie hapa sasa.
Ah, ngoja. Mtazamaji, kupitia hiki kipimo tutaona ni yupi anapendwa kati ya Nasibu au BOB na yupi ni mtata. Ngoja apigiwe simu Mariam tuone nini kitatokea, mpigie. Au lete nani? Naona kama simu yako kidogo sauti ipo chini. Nipe namba yake tumpigie huko. Mwisho watazamaji wangu wakawa wanakosa kitu kizuri cha kuona na kusikiliza. Nipe namba yake mpigie, utamwambia tu nimeazima simu, mimi Nasibu, naomba tuonane. 07 69.
77. Namba ya shemeji lakini sio mumtongoze. Haya. Wewe mwambie bana, mimi Nasibu hapa nimeazima simu, najihisi kuumwa, naomba uje nyumbani. Shika hii. Shika na hii hapa hii. Alafu weka mdomoni.
Hey, hello.
Halo?
Hai, mambo.
Halo?
Hey,
Niambie.
mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi. Nasibu hapa.
Niambie.
Safi. Baby naumwa, niko home.
Eh?
Hivi naumwa, niko home, unaweza ukaja home?
Unaumwa, unaumwa nini?
Naona kama kichwa kinaniuma sana.
Pole, lakini mimi siwezi kuja.
Eh?
Umekunywa dawa?
Hapana. Kwani huwezi kuja?
Siwezi tu kutoka hapa nyumbani. Mimi mwenyewe mamangu anaumwa pia. Kwa hiyo namwangalia mama.
Ah, no. Mama nini?
Anajisikia vibaya tu, presha zake kwa hiyo haiko poa. Kwa hiyo siwezi kutoka nyumbani nikamwacha mama.
Kesho vipi unaweza ukaja?
Eh?
Kesho vipi unaweza ukaja?
Wewe umenipigia simu umeniambia kwamba unaumwa, unataka nije leo. Na kesho bado utakuwa unaumwa eh?
Sasa nakuuliza tu.
Sijui kama naweza kuja, sina uhakika, ila sidhani kama naweza nikaja.
Basi sawa.
Ugua pole.
Unaamini kweli mama yake anaumwa?
I don't know cause mwanzo aliniambia yuko home, sasa hivi tena ananiambia yuko home. Vitu ananichanganya tu.
Bila kupoteza muda mtazamaji, nimetoka upande wangu wa kulia, blaza mpenzi wake amwambia hawezi kwenda, mama yake anaumwa. Naenda upande wa kushoto kwa BOB, na yeye wewe mwambie tu mimi niko nyumbani, nataka uje tuone, je atakubali? Naomba uje nyumbani. Si usema alikuwa anakuomba aje kwako? Ampigie. Mbona simu kumi kumi? Shika mic hiyo.
Unajua tena sio kuna kazi, simu za kazi na simu za kawaida.
Ah, hii simu ya kazi.
Yeah.
Alafu hii?
Hii simu ya kazi, hii ndo simu ya kawaida.
Ah, sawa. Twende. Weka hivi hapa.
Hello.
Hello. Vipi?
Mambo bei?
Poa, za kwako?
Safi, mzima wewe?
Mzima baby, nimekumisi.
Misi tu, vipi unafanya nini?
Niko tu, nimepoa hapa.
Sasa da, nilikuwa na shida kidogo. Naweza kuona sasa hivi?
Uko
Nipo home, natoka kazini nimechoka. Sasa akasema nikucheki kama vipi leo tuonane.
Haina shida, nimekumisi sana. Tunaweza kuonana pia.
Kweli unanimisi?
Eh?
Kweli umenimisi?
Umefanyaje?
Nasema kweli umenimisi?
Nimekumisi sana tu mpenzi wangu.
Okay, basi poa, chukua Bolt njoo basi.
Sawa, na request chako na kuja.
Haya poa, love you.
Love you too.
Wa kaka. Moja bila hapa upande wetu. Vipi, una lolote la kusema?
Kumekucha, kumekucha.
Au tuende tukaone au tuishie hapa hapa?
Twende tukaone tu.
Tuende tukaone.
Yeah.
Wewe bado unaamini kwamba jamaa muongo?
Yeah. Mpaka
Ah, sikia bro, kama huna moyo wa uvumilivu, Ni bora tusiende. Mwisho nafika kule fujo purukushani a a.
Hamna bana. What? Twende.
Tuende tukaone.
Yeah.
Wewe unasemaje kwenye hili, tuende tukaone mtaani kwako kama anafika au tusikuone? Unaamini kwamba hataenda?
Yeah, naamini ataenda.
Hatoenda.
Yeah, man.
Sasa wewe brother vipi, unasemaje tuende au?
Mimi kama yeye karidhia sawa Nasibu, ila mimi ninachokuomba tunafanya yote lakini sio kwa ubaya. Mimi wewe ni mwanangu na nafanya hivi kwa sababu yako kuthibitishia kwamba huyu dem jao. Au vipi? Tusije baadaye tukaja tukakamata na mashati.
Ah, wala hamna mashati. Wewe mwenyewe si umekubali kaka?
Ha.
Wa kameramani Zimba the baddest tu vipi, tuende au tuishie hapa? Tuondoke. Mimi bwana sina huruma, ubaya ubwela. Kama mwenyewe umekubali kwenda, twende blaza. Ikifika pale gusa unaachia, twende kwao. Au sio blaza? Umelizia kaka?
Sawa.
Umelizia? Mimi naitwa King Ivan 17, natokea hapa Shopify Sky City, tunaelekea nyumbani kwa brother ama maeneo gani?
Sinza hapo.
Sinza.
Yeah.
Tunaelekea kwa brother Sinza wewe. Sinza kweli watu wanapona huko. Tunaelekea nyumbani kwa brother Sinza kuona je mpenzi wake brother atakuja au hatakuja. Make sure umesubscribe YouTube channel yangu kwa sababu part 2 inakuja. Tuone nini kitatokea hapo. Hapo sasa tu request. Wewe una bando hapa, tu request tuingie. Tuna request bwana Zimba usikate video, tuna request. Tuna request tunaelekea Sinza tuone kitatokea. Brother unajiamini?
Yeah.
Kabisa. Ngangali?
Yeah.
Kabisa?
Kabisa.
Mtazamaji, tunaelekea Sinza kuona ukweli ni upi. Nipo na brothers kabisa hapo. Oa, anakuaje captain? Kama kaa fresh. Ah, sasa njoo mnikae katikati. Njoo mnikae katikati. Tunaenda kuona, tunaenda kumaliza mzizi wa fitna. Sasa boss tunaweza kutusaidia kufungua nani vyo? Maana tuna shoot hapa ndugu yangu. Hapo hapo nyama. Tuko fresh. Oa, mbona kinyonge sana?
Hamna, kawaida bro.
Eh?
Kawaida sana bro.
Oa vipi?
Hakika.
Video hapo sipo fresh tu mwanga upo. Ah, sawa bwana. Sasa sikia. Itakuwa mpaka sasa hivi ameshatoka, si ndio? Wewe mpigie muulize umefikia wapi. Mwisho kwa tunaenda huko kumbe afiki.